Okay, mtazamaji, hii ni Wanaivasha TV na kukaribisha sana hapa Wanaivasha TV. Na mimi naitwa Ndung'u wa Naivasha. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili, na tunaamini ya kwamba itakuwa laini. Kwa hivyo asante sana wewe ambao uko hapo, ninakukaribisha sana. Nilikwambia nitakuwa nakuletea mambo mingi ya kulainisha. Kwa hivyo leo tuko na mwimbaji anaitwa PRISCAH Nganga, ndiye mgeni wetu siku ya leo. Kwa hivyo nataka atusalimie, atuambie jina, alafu tuendelee. Karibu sana.
Asanti. Majina ni kama venye mumeelezewa, naitwa PRISCAH Nganga, nimeokoka na mpenda Kristo. Mimi ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili na nimekuja mahali hapa tukaweze kujadiliana moja mbili. Msibadilishe mtambo, msikize tu hapo, tuzungumze kwa pamoja na tusaidiane.
Okay, asante sana. Karibu sana hapa PRISCAH Nganga. Wewe ni mwimbaji. Leo tunaongea kuhusu uimbaji. Utatuambia vile ulianza mambo na uimbaji. Ndio, kama kuna mtu ako hapo, yeye ni mwimbaji na anaweza kuwa sio mwimbaji, lakini kuna mambo anapitia. Labda kuna zile challenges zinampata mtu katika maisha kwa kile kitu anafanya, aweze kutiwa nguvu na hiyo ushuhuda wako. Kwa hivyo wewe ni mwimbaji, si ni kweli? Uko na albamu ngapi?
Niko na album moja, hiyo ni yangu ya kwanza. Yeah.
Okay, albamu moja. Iko na nyimbo ngapi?
Iko na nyimbo 6.
Okay, nyimbo 6. Kwa hivyo umekaa miaka mingapi kwa uimbaji?
Kutoka 2018, miaka 3 sasa.
Kwa hivyo saa hii ni miaka 3.
Yeah.
Na bado unatarajia kuna nyimbo bado tunangoja kutoka kwako ama umemalizana na hiyo maneno?
Nyimbo tuseme ni nyingi na ziko. Ni vile tu ka challenge kidogo kidogo, sababu hizi studio kuna challenges zake pia, lakini nyimbo ziko, itaendelea kueneza Injili.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Sasa kuna mtu hapa labda yeye ni mwimbaji na ameshindwa na kuendelea ama kuanza. Nataka utuambie wewe ulianzaje? Labda ulianza ukiwa shule ama ulianza namna gani hii mambo ya ulijuaje wewe ni mwimbaji?
Okay, wacha niseme kwa kujua uimbaji wangu pale mwanzo, tukiwa nyumbani nilikuwa mwimbaji, lakini kuna vile kidogo huwezi jua uko mwimbaji ama ni kuimba tu vile tu watu huwa wanaimba. Lakini kuna venye tulikuwa tumefunzwa na baba yetu, baba yangu alikuwa mwimbaji sana. Akitupeleka kanisani kulikuwa na familia kama ya Nganga tunaimba every Sunday, na hapo ndio nikaanza kusikia kibali cha uimbaji, lakini sikujua, nilikuja kujua 2009, hapo ndipo nilitunga nyimbo zangu za kwanza 17, lakini kidogo kidogo juu ya challenges na kutojua, sababu mtu akianza huanzangi ukiwa juu ama na hekima sana kama venye unakujaga kujua deeply venye unafaa kufanya. Yeah, ilikuwa 2009.
Tuonani. Kwa hivyo wakati huo ndio ulianza mambo na kujua wewe ni mwimbaji. Alafu sasa umetuambia kutoa nyimbo ulitoa 2018. Okay, hiyo muda yote ulikuwa unafanya nini? Labda ulikuwa umekosa pesa, ulikuwa umekosa direction ama ulikuwa umekosa nini?
Yeah, kuna vile mtu akitoka sana sana mahali kama ushago hivo. Hata nikijua, nilikuwa na marafiki zangu, nilikuwa naongoza sana uimbaji katika makanisa, kama huko kwetu nilikuwa, ni mimi nilikuwa top 10 kwa kuimbisha. Tena kukuja mahali nilikuwa naishi panaitwa Naivasha, nikaendelea na kuimba. Kuna siku moja niliperform katika kanisa la Full Gospel, upande wa Naivasha Character. Na hapo ndipo niliperform wimbo wa Betty Bayo, unaojulikana kama 11th Hour. Na wakati ambapo niliimba huo wimbo, watu wakafikiria ni Betty Bayo ametutembelea huko.
Ameiba.
Sasa ndio nikawaambia mimi sio Betty Bayo, ninaitwa PRISCAH Nganga. Watu wakaanza kuniambia, hey, na uko na kibali, unaweza imba kama Betty Bayo. Si unajua ile hamu mtu anaweza kuwa nayo kusikia unaitanishwa na mtu mwenye unatamani kufanya kama yeye.
Mwimbaji mkubwa.
Sasa hapo ndio nikafikiria, nikakaa chini nikafikiria na ni kweli naweza imba. Nikaenda kujaribu kuandika na nikaandika nyimbo na zikatoka na topic, zingine zikatoka na sauti smart. Sasa nikaandika nyimbo kabisa na zikakuwa nyimbo, lakini ukosefu wa pesa Hapo ndio ilileta shida sababu nikatafuta watu wanaweza nisaidia, lakini vile challenges huanga zinakuwa mingi sana katika idara hii ya injili, nikakosa na nikakutana na mwimbaji mmoja alikuwa anaitwa Karanja, DK Karanja. Nikamuuliza anunue nyimbo zangu nimuuzie, lakini akaniambia huyo ni ndugu wa maana sana, sababu aliniambia nisikai uza kibali ambacho Mungu amenipatia. Hata kama niko chini kwa wakati huo, 2009 si nilikuwa chini, lakini kuna siku moja nitainuka. Hata yeye hakuanza juu, lakini nisiuze kibali changu ambacho Mungu amenipatia. Sasa kutoka hapo nikakaa hivyo vile nilikosa namna, zikakaa ni kama ziliishia hivyo. Yeah.
Kwa hivyo sasa kutoka hapo haukutoa nyimbo wakati huo.
Wakati huo sikutoa, sikuweza.
Kwa hivyo wakati ulitiwa nguvu na DK Karanja, DK Karanja akakwambia ya kwamba utaenda mbali na usikufe moyo, hata yeye alianza chini. Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2009 akiuza CD zake zile compacts za siku hizo ya.
Okay, sasa kutoka hapo labda ndio ulichukua hatua ya uimbaji. Okay, sasa umetuambia uliimba 2018, si ni kweli? Na mlipatana na DK Karanja 2009. Na hata ile wimbo ya Betty Bayo ilikuwa 2009.
Ilikuwa 2009.
Okay, kwa hivyo sasa kutoka hapo ukakosa pesa ama sasa haukuweza kwenda studio?
Nilikosa pesa, hata studio yenyewe sikujua vile ningeingia. Unajua bila mtu wa kukushika mkono akwambie twende pale, ukienda kwa mwenye anakupea advice, kuna watu kadhaa nilienda kwao wakaniambia lazima ukuwe na kiwango fulani cha pesa, na sikuwa na ile kazi. Sasa ndio ikaisha hivyo.
Okay, katika uimbaji kuna challenge gani? Tuseme mtu hajatoa nyimbo bado, lakini ni ugumu gani labda ulipitia ukitaka kuanza mambo na kurekod? Sasa ondoa hii wakati sasa umesha record, sababu kuna challenges zake. Kabla hauja record, ni challenge gani mtu huwa anapitia?
Okay, kabla hujarecord, lazima ukuwe mchangamfu, lazima ujisikie na ujielewe sana. Lazima pia ukuwe mtu wa maombi, ndio uelekezwe na Mungu hizo direction za kiroho. Sababu pia kuna vile unaweza enda uanguke katika mikono mibaya, kuna mambo sanamu zingine na vitu zingine unaambiwa ufanye. Unaweza pata pengine mjamaa anataka mpendane ndio akuingize katika studio ama akugharamikie, ama ndio hata producers sometimes ndio akufanyie kitu vizuri. Unapata watu ambao hawana roho wa Mungu wameenda pale kwa sababu ya kazi. Sasa ukipata challenges kama hizo unaweza vujika moyo, na nilikutana nazo. Lakini kulingana na maombi yangu na kumcha Mungu akanishindania. Sasa hizo nyimbo za 2009 ziliisha hivyo. Sasa zingine mpya zilirudi kukuja huku 2010, 20 hapo 13, na nikaanza kuona naweza imba. Sasa penye huu uimbaji ulikuja kutokelezea zaidi ni 2017. Kama sio kuimba nilikuwa nasikia sina amani kabisa. Huu uimbaji Mungu akiweka ndani ya mtu, hii huduma Mungu akitaka upeleke mahali fulani lazima ufike. Nilikuwa ni house girl upande wa Nakuru. Wakati nilikuwa nimeajiriwa na mama mwenye alikuwa ananipea moyo sana, ananitia nguvu, aliyekuwa anaitwa Mama Melvin. Huyo mama akanifanya nirudishirie pesa zangu pole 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 mpaka nikafikisha pesa ya kwenda studio. Na ndipo nikakutana, nikaenda kwa YouTube, nikasearch, nikaona watu walikuwa wanaitwa Diamond Achievers, nikawatafuta, nikapata mtu anaitwa Jeruthega, nikampigia, nikachukua namba zake pale, nikampigia, akanipea hizo direction za kufika Nairobi mpaka Diamond Achiever. Hivyo ndivyo nilianza kuenda studio. 2018 mwezi wa Disemba 26, hapo ndipo nilienda nikakuwa full member, nikaandikisha, kuna kujiandikisha na 5000. Sasa ndio nikaanza kurecord the following day 27 hapo. Yeah.
Kwa hivyo kutoka hapo sasa ukaanza sasa ukakuwa mwimbaji. Haya, sasa mpaka saa hii wewe ni mwimbaji. Na kutoka ile album ulitoa ya kwanza, haujatoa ingine ama?
Bado sijatoa ingine kwa sababu after kurecord Kuna hii janga ya corona, jinsi ilivyotupata tukakuwa tuko chini kidogo. Sasa unaona uchumi ukakaa vibaya, hakuna kazi ya kukua crowd, hivo hizo mask na nini, tukachujwa mikutano ya waimbaji kwa sababu ya kuzuia, ya kuweka usalama wetu. Sasa kidogo tukatulia, hali ya uchumi ikaenda chini, na unajua kule studio lazima ukue pia na pesa sababu ya hao watu wa kurekod na whatever. Ukipata CD, sana sana siku hizi watu wanatumia internet, hawanunui CD sana. Lazima pia ukuwe na mtu ataku encourage ama pia akuelekeze jinsi utakavyouza na hizo internet. So sasa nikakaa hivo na ninasubiri tu nyimbo ziko nitatokea hivi karibuni.
Okay, na katika uimbaji kuna challenge mingi sana. Labda si uko na familia, si ni kweli? Okay, umewezaje kushikilia hii ministry ukiwa na familia, hamkosani na familia yako? Labda, okay, ukiwaacha, unajua saa zingine unaitwa kesha, unaitwa launching, unaitwa mahali pengine crusade. Umewezaje kushikanisha hii kazi, hii huduma na kazi yako na boma yako?
Okay, pia hiyo inakuwaga challenge, inakuanga na ungumu wake, lakini kama nilivyosema hapo mwanzo, maombi na kumcha Mungu huwa kunasaidia mtu sana. Unaweza kuwa na mambo mingi at once, lakini kupitia Roho wa Mungu anakusaidia hata hiyo kukosana hamkosani, unajaribu kubalance kwa sababu hapa huduma ni ya maana sana, sababu ni kazi ya Mungu. Na pia hapa side ingine katika wanadamu familia ni ya maana, sababu huwezi bila familia. Sasa hiyo support wamekuwa wakinipea support sana, nikitaka kwenda mahali nawajulisha naenda mahali fulani. Yaani unapanga familia yako venye watakaa wakati ambao hautakuwa. Kama ni hiyo usiku, sana sana huwa tunahudhuria mambo na usiku. Unapanga familia yako vizuri, unajua naenda saa fulani, usiwache watu hivo. Unapanga familia yako vizuri, unatoka unaenda, kuna masaa yako ya kurudi, na pia kujiheshimu kama mama. Hizo ndizo vitu za maana. Yeah.
Kwa hivyo asanti sana, najua kuna watu ambao hawajui kushikanisha hii maneno, kwa sababu unakuta labda mtu ako na familia yake, ako na mzee, ako na huduma. Sasa inabidi wanaachana na mzee wake kwa sababu ya huduma, na Bible inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hivyo unaweza enda kutoa dhabihu ukute haijakubalika kwa sababu uliacha umekosea. Kwa hivyo kwa vile umeweza kushikanisha hiyo, hiyo ni pongezi, na wale hawajaweza Mungu awasaidie sana, wajue kutii ni bora kuliko dhabihu. Sasa kuna ni wimbo gani yako labda inajulikana, unaweza imba kidogo tu ili watu wasikie.
Okay, kuna huu wimbo ambao unasema Ndigwĩtigĩra. Niliutoa wakati nilikuwa katika uzito, wakati ambao niliona ni kana kwamba siwezi tena, ni kama nitatupilia nyimbo tena. Ngĩina ngiuga ndigwĩtigĩra ona kwaritũha, nĩ tondũ Mwathani e hamwe nani. Ona mĩkuru yaraiha, manake ni za Kikuyu. Ona gũtuĩke nĩ kũhana atĩa, Ngai e mwena witũ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩhotagwo. Niĩ nĩngũthiĩ ona kwaritũha, ndigwĩtigĩra imakania cia thĩ, nĩndĩkuĩire mũtharaba wakwa, ndereba wa ngari yakwa nĩ Mwathi Jesũ.
Asanti sana. Ndigwĩtigĩra inasema sitaogopa hata milima ikiwa mikubwa, si ni kweli? Hizo ni nyimbo mzuri sana sababu ninazijua, ni nyimbo mzuri sana, sauti iko nayo. Kwa hivyo watu wakitaka kukupata watakupata wapi?
Okay, niko YouTube. Katika YouTube mtaenda msearch PRISCAH NGANGA. Na ndio ikuje haraka, weka title ya wimbo. Kuna Jehovah by PRISCAH NGANGA, kuna Ndigwĩtigĩra by PRISCAH NGANGA, Kĩng'aratua by PRISCAH NGANGA, Ngai wa Ciama by PRISCAH NGANGA, Wombire Igũrũ na Thĩ by PRISCAH NGANGA na Bartimayo by PRISCAH NGANGA. Hizo nyimbo utazipata YouTube, usubscribe. Na ningependa kusalimia watu ambao wamenishikilia kwa huu uimbaji. Kuna baba yangu amekuwa mtu wa kuniombea sana, na mama yangu wamekuwa wakini encourage sana wakiwa pale Rwasubuki ya Kanyotu, wasalimike sana Edward Ng'ang'a Kimemia na Miriam Wairimu Ng'ang'a, wasalimike.
My brother akiwa Nairobi, anayejulikana kama Kim, anakuwa comedians pia. Umtafute huko kwa YouTube, anajulikana kama Funny Kim. Na Mungu atawabariki sana. Amen. Nataka pia kuimba kama ni mahali kwa gari hivo, unaweza pia download na utasaidika. Yeah.
Asante sana, tulikuwa na muimbaji ambaye anaitwa PRISCAH NGANGA. Ukitaka kumpata utampata hapa YouTube, PRISCAH NGANGA. Na hii ni Wanaivasha TV. Kwa hivyo wale mnakufa moyo, msikufe moyo tena, sababu watu wamepitia ni kunyamaza, huwa wananyamaza. Wamepitia hata labda mingi kuliko wewe. Kwa hivyo wakati tunaleta watu ambao wamepitia na kutoa shuhuda zao, wanasaidia watu sana. Asanteni sana, tutaendelea kulainisha mambo na tutarudi tena. Kwa hivyo PRISCAH NGANGA utakuja tena na tutaongea mengi zaidi. Asanteni sana.